Siku ya leo nimekuja kuomba pamoja na wewe uliopo katika gereza, uliyefungwa kwa habari ya maisha yako ya kiroho. Hali yako ni mbaya, kila unapojaribu kujikwamua haiwezekani, kila unapojaribu kutoka haiwezekani. Ni kweli unajua kwamba Mungu yupo, ni kweli unajua kwamba Mungu anaokoa, ni kweli unatamani kuacha kila tabia iliyo mbaya, ni kweli unatamani kutokufanya tofauti na mapenzi ya Mungu, jinsi Mungu anavyotaka ufanye. Paulo anasema lile ninalotaka kulitenda ndilo silitendi, lile nisilotaka ndilo nalitenda. Yamkini uko mahali hapo umekaa unafikiri, umefikiri kwa muda mrefu, lakini imeshindikana. Leo Bwana ananiamuru niombe pamoja na wewe. Ni wakati wa kutoka katika gereza la kiroho, ni wakati wa kuwa huru kiroho, ni wakati wa kutoka katika gereza la kiroho, ni wakati wa kutoka katika vifungo vya kiroho. Bwana ananiambia kuna mtu mmoja siku ya leo anatoka mahali alipo. Kuna mtu mmoja anaachiliwa pale alipofungiwa. Minyororo ikakatike leo, minyororo ikakuache leo, mapingu ya adui yakakuache leo, kila vifungo vinavyokukabili vikakuache leo. Bwana akupatie nguvu kuweza kutoka mahali ulipo. Bwana akupatie nguvu kuweza kutoka kwenye gereza hilo. Paulo na Sila walipomwomba Bwana, Bwana alikuwa pamoja nao. Nami naenda kuomba pamoja na wewe. Naamini Mungu anakwenda kuwa pamoja na wewe. Wale vijana watatu kwenye tanuru la moto, Bwana aliwatokea, hawakuungua, wakaachiliwa kutoka kwenye gereza. Nataka nikwambie, Bwana yuko mahali ulipo. Bwana akutokee. Aliyemtokea Danieli kwenye tundu la simba, akutokee na wewe siku ya leo, akutoe mahali pamoja na kukupeleka katika uwepo wake. Wana wa Israeli wakasema, pasipo uwepo wako hatuwezi kwenda, pasipo wewe Bwana hatuwezi kufanya lolote. Natambua bila uwepo wa Mungu hauwezi ukafanya lolote, bila nguvu za Roho Mtakatifu hauwezi ukafanya chochote. Shetani amekasirika wakati wote, anatafuta kumpeleka mtu mmoja kwenye maangamizi. Bwana ananiambia niombe pamoja na wewe. Toka katika hali mbaya siku ya leo, utoke katika vifungo vya adui siku ya leo. Bwana akuweke huru, ukawe huru kweli kweli. Nami nakwenda kuomba kwa ajili yako. Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, ninakualika wakati na majira haya. Wewe ni Mungu usiyelala wala hausinzii, wakati wote unajishughulisha na watoto wako. Baba, ulisema kila atakayeliitia jina lako hakika atakuona. Baba, uliyenipa kibali kuweza kuomba maombi haya ya kutoka katika vifungo, ninaomba wakati huu ukaonekane, ninaomba dakika hizi ukaonekane, ukafungue vifungo vya mtoto wako huyu ambaye Bwana anakiri ya kwamba amekwama, anaomba msaada, anaomba kukwamuliwa, anaomba kutoka katika gereza lililomfunga kwa miaka mingi. Ninaomba Bwana ukamtokee, kata kata mapingu ya adui, kata kata minyororo ya adui. Bwana Yesu, ninakualika, ninakwenda kinyume na kila falme za yule mwovu adui shetani, zikapate kushindwa. Kila roho kandamizi, kila roho hatarishi, Kila vifungo vibaya ninavikataa, vifungo vya kila namna ninavikataa, vifungo vya nafsi ninavikataa, vifungo vya magonjwa ninavikataa, vifungo kandamizi katika jina la Yesu. Kamba zikakatike, minyororo ikakatike, mapingu ya shetani yakakatike, kila roho ya pepo wabaya zikaondoshwe, kila dalili za magonjwa zikaondoshwe, kila dalili za kifo cha kiroho zikang'oke. Ninaziamuru siku za leo, ninaziamuru siku ya leo zitoke na kukuacha ukawe salama, zitoke na kukuacha kuwa huru, zitoke na kukuacha kuwa salama. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, nimeomba na mwachilia mtumwa wako mbele zako mikononi mwako, kwa utukufu wa jina lako narudisha sifa na utukufu. Amen. Amini Bwana amekufungua. Biblia inasema yale mlioyaomba aminini yamekuwa yenu pamoja na watoto wenu. Haya maombi tuliyoyaomba hayapiti bure. Bwana kuna jambo amelifanya katika maisha yako. Ninaomba maombi haya yakawe akiba, yakawe hazina, yafae katika maisha yako. Ubarikiwe sana.